Licha ya kuwa muda wa kupiga ubweche na finyango za nyama ya ng'ombe plus kuku umefika, ila Malaika mboko zimelia, hakika amekoma, umbea wote piu kimemramba na akome kabisa. Sania ameanza kuyaonesha yale makucha yake ambayo Kai aliwahi mshauri Tasha, ila Tasha yeye sasa akawa ni mgumu kama mkate wa bumunda. Kamkondee aka Sania amejawa na unafiki mkubwa sana kiasi ambacho hapo awali kipindi mama mkwe anampa masifa hakumjua vyema. Sasa anatambua kwamba hii ni pilipili ambayo ikiwekwa kwenye kidonda inawasha ipasavyo. Je, ile radhi ambayo mama alipanga kumpatia Tasha ipo ama haipo? Remember that Tasha amepewa fursa ya kwenda kumwaga Zatiti kwa kuwa safari ya kwenda kijijini imeshawadia. Je, atamkuta huko njiani ama atamkosa? Na kama akimkuta Zatiti, fikra zake haziwezi geuzwa na Tasha, kisha akajikuta safari ya kwenda kijijini haipo. Kibaya zaidi, mama Tasha anazidi kumkazia Tasha kuwa huyu Kamkondee Sania sio mwanamke wa kuoa, kimbia. And kwa namna movie inaenda, nina hakika na mambo mawili. Ili ujumbe ufike kwa kina, lazima Kamkondee aka Sania aoneshe vitimbwi kadhaa na hatimaye asiolewe na Tasha au akaolewa kipindi Zatiti yupo kijijini kwa namna yeyote ile. La haula, Kamkondee aone njia mbadala ni kwenda kwa mganga kusaka ndumba au dongoso ili mambo yajipe, na hapo patakuwa patamu sana, maana huyu mama Tasha nahisi ndio wale wakina Bibi Zuu ni full kuyeyuka. Yani ngoja nikwambie kitu, hapo mbele ni patamu sana. Anyway, najiuliza kwa nini Kai alistuka sana baada ya kuambiwa na Bibi Zuu kuwa kesho ni siku ya ndoa na kumuomba atake asitake mambo yatajipa. But nafikiri itakuwa safi ili kulishinda jaribu la Madam Boss kutaka abebeshwe kachanga tumboni kupitia Kai kabla ya Zuu. Hapo hapata noga. Yani lazima Zuu apate mimba kwanza, azae tutoto tuwili mapacha ili sisi tufurahi kama huyo Madam Boss anakuja kuwa mke wa pili, kieleweke. But liweke hili akilini, litakusaidia hapo baadaye. Muda huu ni asubuhi na shamra shamra za kwenda kazini zinaonekana wakati Tasha anangoja request ya kujua anaanzia wapi kufanya kazi, either nje ya ofisi au ndani. Kai yeye anapiga chai moja safi kabisa, hakika na mimi nimemisi mayai. Anyway, hoja yangu ya msingi ni kwamba kipindi wamefika ofisini na Kai akatangaza kuwa kesho kuna tukio zito na Madam Bosi akapewa taarifa zile, itakuwaje? Hawezi kupanga mbinu kabla ya tukio ili walau Kai aweze kukutana na Madam Bosi, hatimaye akamrubuni hata kwa pombe, walau tu aweze kumpachika katoto tumboni. Then muda huo Kilamba kapigiwa simu na Kai amjuze baba Kai kuwa kesho mambo yananoga na kuhusu swala la mkwanja wasiwaze kabisa. Je, huoni kama baba Kai atashangilia sana? Nafikiri ni taarifa njema eh? Safi. Sasa hapo awali Kilamba na mkewe walitaka kuuza nyumba ili wapate pesa za kuweza kumpatia zawadi siku ya shughuli, si ndio eh? Je, plani ya ghafla juu ya ndoa ya Kai na Zuu itawafanya wapate wapi pesa? Huoni kama wazo la kukopa pesa na kubandika nyumba kama bondi linaweza kuwepo kwa mara nyingine tena pasipo Baba Kai kushirikishwa? Japo tunafahamu kuwa Baba Kai alisema swala la pesa watulie na hofu waiondoe kabisa. Je, pesa hizo zitatoka wapi? Huku ndiko ambako mimi huwa najivunia kwa sababu ninakupatia hoja ambazo zina mashiko. Binafsi sitaki mbambamba. Ipo hivi, unakumbuka nilikujuza kuhusu simu ya Baba Kai alipokuwa anaongea na Mr. Mikopo na kuonekana kuna update fulani isiyo na mwanga zaidi, na nikakujuza kwenye analytical review iliyopita kuwa unapaswa kuwa makini sana na simu hiyo na tukio hilo ambalo kulionekana taarifa zake hazina majibu ya wazi, walikuwa wakipeana update za siri sana. Safi. Sasa huenda ile simu ni simu ya pesa na ndiko pesa ambako zitatoka na kila kitu kitakuwa sawa. Uzuri ni kwamba ndoa ya Kai na Zuu ni furaha ya Baba Kai, hivyo lazima kunoge tu. Anyway, karibu Kibox Media, naitwa Timothy Fimbo and within the video nitakujuza kuhusu prediction review au bashiri ya matukio ambayo huenda yanakuja au yatakuja kutokea kwenye next episode ya House Girl Series katika msimu huu wa pili, yani season 2. So far nitakujuza kuhusu mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda, nitakufahamisha mwishoni mwa video hii. Unachostahili kuzingatia ni wewe hapo kuhakikisha kwamba unaifuatilia series hii kwenye akaunti ya Busati TV mjini YouTube ili uweze kuelewa zaidi kuhusu prediction review zetu kutoka hapa Kibox Media. I'm saying so because kama ni mgeni na Kibox Media, nina hakika unaweza kupata ugumu kidogo kuelewa, but usijali. Timothy nipo hapa, nitakunoa bongo ipasavyo mpaka kieleweke. Na sasa twende kazi. Unfortunately, nimefurahi sana baada ya kuona Malaika kimemramba, tena kimemramba ipasavyo kwa kutekenya. Nafikiri niliwajuza kwenye analytical review iliyopita kuwa mboko zitalia, yani mboko lazima ziumane, na hatimaye kimetokea. So far the way Bibi Kayuka na Zuu, mambo ni manono mno mno mno. But Sania au Kamkondee, unafiki alionao kwa sasa unampatia picha bora Mama Tasha kujionea mwenyewe kwamba huyu mwanamke hapana. Maana ye of course Mama Tasha alitaka kumwaga radhi kwa mlengo wa Tasha kukataa kumwoa Sania. Sasa sijui mama anamtaka nani. Kwa sasa tunaziona tabia za Sania aka Kamkonde zikiwa mbaya zaidi na makucha imeanza kuchomoza. Je, Tasha atafanyeje? Na dalili zinaonyesha kuwa Mama Tasha huyu kaanza kuvutiwa na Zatiti. Ni patamu hapo. Lifestyle ya Kai kwa sasa ni ya kipekee sana. Hakika kuna mahali ukiona unapitia magumu, mshukuru sana Mungu kwa sababu anakuandaa ili kuyapata mema. Vile vile ukiona unapitia mema tu muda wote, yani katika maisha yako kuna vipindi viwili. Naomba nikujuze kidogo ili unielewe. Ipo hivi, ukiona kwenye maisha unapitia magumu sana, ujue Mungu anakutengeneza ama anakuandaa baadaye uje kuyavuna mema. Sawa? Hakikisha kwamba unavumilia na kumshukuru sana. Then ukiona kwenye kipindi cha maisha unapitia mambo mema sana, hakuna changamoto, jiandae, mbele ni kuchungu mno kwa sababu siku hazifanani. Finally, niambie umeshashona sare ya kujiandaa kwa ajili ya shughuli, na zile sahani ambazo zimechimbika katikati zijaze wali mwingi na finyango zijae shendele. Umeshaandaa vitu hivyo? Mimi nipo tayari kuchapa mpunga mpaka kieleweke. Niliwaambia hivi, nitakula nishibe, tumbo lijae mpaka likaribie kupasuka, halafu nitembee nikiwa na ambaamba kwenye ukuta, staili ya kwenda mdogo mdogo maskani. Ikumbuke kuwa Zatiti amemsihi Kamkonde kuwa sawa, unasema haya kwa sababu yako, lakini mambo huwa yanabadilika. Je, itakuwaje hapo mbele? Mimi nipo hapa kupokea maoni yako na kuyajibu panapo swali. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha ya Kiswahili, maana ukiandika comments ambayo ina misamiati tata basi itafutwa mara moja, kwa sababu itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media Family. See you until the next time, but you may comment by using English language. I will respond it effectively. Ciao.